Alisema ukishakuwa mbunge unapigania wananchi, ukishakuwa mbunge unapigania haki, utatengenezewa kila aina ya hila, kwa sababu hao wezi, kwa sababu hao wafisadi hao watakutengenezea kila aina ya hila. Mara huyu sio mwana CCM, mara huyu haipendi CCM, mara huyu hampendi rais, mara huyu tumtafute tumuue, mara huyu tumtafutie lile. Mimi niliwaambia ukinitafuta kuniua utakufa tu wewe wakati unajiandaa. Wanakimbilia kwenye mabawa ya CCM. Anakuwa waziri mwizi tu, anakuwa katibu mkuu mwizi, anakuwa mkurugenzi mwizi. Ukimbana kwenye wizi anasema wewe huipendi CCM. Yaani uibe wewe alafu ukiingize chama chetu, ufanye uhalifu wewe alafu unakiingiza chama chetu. Chama chetu kina tatizo gani? Sasa wapo viongozi wengi wakikamatwa huku kwenye nani, anasingizia hayo. Huyu tumtafutie zengwe hili, huyu tumtafutie zengwe, pengine hata afukuzwe kabisa, huyu tumtengenezee hili, wakizani kwamba CCM inaruhusu mambo hayo. Hii ndiyo katiba ya CCM. Hii ndiyo katiba ya CCM. Yanayofanywa na kina Maganga, yanayofanywa na kina Mpina, na ndiyo CCM inavyotaka mambo yafanyike.
Watu waovu wana mitandao ya kulinda uovu wao. Kwa hiyo unakuta jamii ambapo mtu mwema hawezi kusurvive, ndiye anakuwa sacrificed. Tumefikia mahali ambapo mtu mwadilifu kusurvive nayo ni ngumu sana.
Unasema
Mtu mwadilifu kusurvive tunavyokwenda ni ngumu sana.
mwanasiasa mwadilifu au
Mwadilifu kusurvive ni ngumu.
ndani ya serikali.
Mizengwe itatafutwa tu.
Kwenye Chama cha Mapinduzi nitakufundisha kitu. Kwenye Chama cha Mapinduzi ukiwa umenyooka hivi, yani umenyooka hivi, rula inasubiri. Mambo manne wanaweza wakakufanyia wahuni, kwa sababu wahuni wapo kwenye CCM pia. La kwanza watakupiga fitna. Fitna ni kupeleka maneno ya uongo na nini kwa viongozi. La pili, wakishindwa fitna, utashushiwa zengwe. Zengwe linatengenezwa skendo, ulikuwa na kichwa wala miguu, skendo linashushwa lako huu.
La tatu.
La tatu, utalogwa, unakufa, unapigwa stroke hivi hivi. Ya nne, watakuja wajaribu kukuumiza.